Kwa mara nyingine, harakati zao za kujitoa katika adhabu hiyo zimegonga mwamba baada ya mahakama ya rufani kupigilia msumari wa mwisho uliozima harakati zao za kujinasua katika adhabu hiyo baada ya kutupilia mbali maombi ya marejeo ya hukumu ya rufani yake. Akisoma maamuzi hayo, naibu msajili Mheshimiwa Zahra Maruma amesema mahakama imejiridhisha kuwa hakuna jambo jipya wala la msingi katika maelezo yaliyotolewa na upande wa walalamikaji. Akaongeza kuwa mambo mengi ambayo wamesema mahakamani hapo ni yale yale ambayo waliyasema walipokuwa wamekata rufaa, na hivyo mahakama imeona maamuzi yaliyofikiwa mwanzo ni busara ya baki jinsi yalivyo. Uamuzi huo uliibua machungu si tu kwa wafungwa hao ambao walitoa kauli za kukata tamaa, bali pia kwa wakili wao Gabriel Mnywele ambaye alitoa kauli kuwa sasa hakuna namna nyingine ya kuwachomoa katika adhabu hiyo isipokuwa kwa miujiza tu.
Kulingana na hukumu ilivyosomwa, inaelekea wazi kabisa kuna haja ya kuwa na mahakama juu ya hii Supreme Court, ambayo iwapo mahakama ya Court of Appeal imekosea, unakwenda huko ukasikiliza walichosema. Hapa ni kama kufungua rufaa upya, lakini ingekuwepo Supreme Court tungeweza kupeleka sababu hizo hizo za rufaa zikasikizwa kule ili wafikie maamuzi, baada ya kusubiri kuwe na full bench.
Licha ya kutanda kwa simanzi na majonzi kwa baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa wanamuziki hao, baadhi yao walijitahidi kuzungumza kila mtu kwa nyakati tofauti tofauti na vyombo vya habari, wakiomba huruma ya serikali kuwanasua ndugu zao katika dhama hiyo.
Sasa hiyo government yenyewe naomba Mungu tu angalie kusema kweli. Unajua? Kwa sababu hata ule utetezi ambao walikuwa wametokea nao nani Nguza ni kwa Papi. Sasa ukiniambia tena leo dismiss case waelewi, kwa sababu mambo ya sheria tu wengine hatujui. Sasa wangetueleza vizuri, kwa sababu ushahidi wa kwanza ulitoka wa Pino ambao alikuwa anatakiwa yeye atoke kama Pino.
Kesi mpaka siku wanakamatwa, Papii hakuwepo, alikuwepo mzee au ndugu zake, kakake hakuwepo, yule mtoto alikuwa shule. Sisi ndo majirani tumekuwa pale na tunaelewa mazingira yote ya pale. Umeona kesi ambayo imeletwa na jinsi watoto wanavyoongea, sisi wenyewe tulikuwa hatuelewi. Umeshaona kitu cha muhimu sasa hivi, kwa sababu sidhani kama kuna rufaa nyingine. Ipo rufaa nyingine? Hamna rufaa nyingine. Na wale watoto sidhani kama Sinza wapo siku hizi, hatuwaoni wale watoto ambao walisema ndio ambao wamebakwa. Hamna hata mmoja anaonekana Sinza, sijui wamepelekwa wapi.
Ni katika mahakama ya rufaa ambapo sasa limefika hitimisho la harakati za wanamuziki hawa kutetea na kujaribu kujitoa katika kitanzi hiki cha hukumu ya kifungo cha maisha, ambapo leo hii mahakama imeona kwamba maamuzi yaliyofanywa na mahakama zilizotangulia ni maamuzi sahihi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.